Leo nilikuwa nataka kuongea na mtu anaitwa Farouk. Juu Farouk, mimi siwezi kukuita kitu yoyote juu hatujui cheo yako ni gani kwa hiyo serikali na ni nani alikuchagua kwa hiyo serikali. Sisi Farouk, sisi wa Kikuyu tunasemaga kiora wake rigia riũĩ kiugaga nikio kierigia. Yaani chura ukishaivukisha kwa mto inasemaga hiyo ndio imejivukisha. Farouk, sikiza, wacha nikuambie. Unaona hiyo maringo uko nayo? Hiyo maringo uko nayo, sisi jamii ya mlima ndio tunatuma uringe hivyo unaringa. Juu kama sio sisi, hiyo kiti kwa ukweli hata ungekuwa hapo, hata ungekuwa unajulikana. Juu wewe hata hiyo mbele hatukuwa tunakujua. Eh? Farouk, wacha nikwambie sasa umetuingia kabisa. Eh? Huyo ni Uhuru umechapa yeye. Huyo ni Rigathi unatusi yeye. Huyo ni Baka Kenyatta marehemu unatusi yeye. Eh? Hao ni wabunge kina Martha Karua wote unawatusi. Kweli Farouk, unataka aje na jamii ya mlima? Juu sasa wewe tumekuona. Ile kitu unatafuta ni chuki, sisi watu wa mlima tuchukiwe. Na mtu kama Kindiki yako hapo amenyamaza tu. Mtu kama kina Waishomo hao wako hapo, kina Kabogo. No? Watu wengi wakitusiwa na nyinyi mnanyamaza. Kaimwendaga hata inyui ama ni nini mnataka kwa hii serikali? Eh? Ni nini mnataka? Eh? Kila mtu akisimama anatusiwa. Kila mtu akisimama anatusiwa. Eh? Sasa nilisikia baka mtu kama huyu Sudi. Sudi nakumbuka iko siku ametusi watu wa Nyanza sana, ametusi Wajaluo tena zaidi. Na hakuna mtu alikuwa na mtu mkali sana na Wajaluo kama mtu anaitwa Sudi. Sasa tena mumetupundikia sisi watu wa mlima, mnatutusi kututusi. Kweli ni nini tulimfanya? Eh? Makosa yetu ni kumfikisha hapo mahali mumefika. Juu hata mimi nashindwa sana, tunaulizana nini? Sisi tushamtoka, hatuko pamoja na nyinyi. Nyinyi endelesheni chama yenu hiyo ya UDA. Si tushatoka UDA. Eh? Ama mnataka kutuforce tuingie hapo? Na saa zile hata mnatusiana ndio tunasikia machungu zaidi. Ndio tunasikia machungu sana. Mkikuja hapa kusema sijui mambo ya Uhuru. Uhuru ni nini amefanya? Ama ni vile alishangilia huko pande ya Kisumu? Oh? Mkaona nyinyi ya mtoboi. Eh? Alishangilia hata kuliko president mwenyewe. Hata watu wengi walikuwa wanashindwa kweli Uhuru ndio president. Eh? Na hiyo mambo mtaendelea kuona. Eh? Unakuja unaingia Uhuru mpaka mahali alizaliwa. Eh? Ati alizaliwa kwa godoro. Nyinyi mlizaliwa kwa nyumba ya mbuzi. Eh? Kwa hivyo nyinyi hamjuagi mambo ya SHA. Hamjuagi mambo ya SHA ndio mnatufinyilia hivi. Kama mnazalia kwa nyumba za mbuzi na sisi tunazalia kwa mahospitali kwa vitanda. Sisi basi ndio tunajua uchungu. Eh? Na sisi ndio tunajua SHA haifanyi kazi. Sasa wewe Farouk huwezi jua mambo ya SHA. Juu kama ulizaliwa kwa nyumba ya mbuzi, huwezi jua mambo ya SHA. Eh? Mumetuumiza kutuumiza. Eh? Sisi ndio tumekuwa affordable house. Kila kitu ukisimama ni hiyo. Eh? Sisi ndio tumekuwa empowerment. Eh? Sisi ndio tunauza hizo manyumba, mnauza hizo viwanja. Sasa hivi mnasema muuze viwanja za serikali. Na wale mnauzia hizo viwanja hatujui ni kina nani. Eh? Hiyo hatutakubali sisi kama Wakenya. Ha? Kama sasa ni kuingiliana, wacha Wanandi na nani mdaganyi nyinyi Wanandi, uongozi wenu inakwisha na Ruto. Hakuna siku ile mtakalia kiti tena. Juu tumeona nyinyi ni watu ya kiburi. Kiburi mko nayo ya kisawasawa. Uongozi wenu imekwisha kabisa. Ha? Kila kitu kisimama Mkikuyu, kila kitu kisimama Mkikuyu. Mutige tumerie. Mutuiganirie nda icio cianyu. Tumeze basi, mtutosheleshe kwa hizo matumbo zenyu. Ha? Yaani Mkikuyu amekuwa ndio mradi saa hii kila kitu. Ha? Na unakuta wabunge wengine hapo na nini wako hapo wamenyamaza tu hivi. Si tukitusiwa. Traitor Wakikuyu wako wengi sana hapo. Na sisi tunawaambia one term. Na hiyo one term tutazidi kusema. Na hiyo ndio itakuwa hivyo hivyo. Kale ka mbunge kokote kanasimama na UDA Central, my friend, akatoboi. Ili kumwambia ukweli, amtoboi hata sahi amtoboi. Hata ukiingia DCP. Gachagua sasa sio yeye DCP, sisi ndio DCP, sisi ndio original DCP. Tukamwirukia tene ni kũũru.